Vipi? Kuna shida?
Sijui hata nizungumze nini, boss.
Kuna nini kwani?
Nimeshtuka sana.
Hebu naomba uniambie ili nipate kujua nini.
Unamjua huyu?
Ndiyo, huyu mke wangu.
Na mimi huyu ni bibi yangu mdogo. Kuna siku alikuja nyumbani akasema kuwa mumewe ati sijui amekuwa anaongea na marafiki zake tu akamtorosha kwake, sijui sa mumewe nilikuwa na mjua but si wewe. Wewe wenye ako hapa nimeshtuka sana. Naona hata yeye mwenyewe pia ameshtuka sana kunisalimia.
Hebu ngoja kwanza. Sasa unasema huyu alikuwa bibi wa mtu.
Huyu ni bibi ya mtu. Tena huyu ni bibi yangu mdogo. Yaani nimeshangaa sana, boss.
Unamaanisha ama unanitania?
Ndio maana nimekuambia before nikueleze kuwa utanielewa kwa sasa, lakini huyu naye ni bibi ya mtu. Bosi, hebu changamka bana. Nimekuja kwa story ingine lakini naona ni kama hata nimempigia simu, simu yangu alishafunga, ni kama alijua kenye alifanya huyu.
Najua bado siwaelewi.
Lakini Zainabu, hata kama nakudanganya sana, hata Zainabu huyu. Ama wana anakudanganya jina.
Eh, anaitwa Zainabu. Hapana, aliniambia hiyo ndio jina yake.
Zainabu, mbona umeamua hivyo?
Aje.
Yaani umetoka nyumbani, yaani nakupigia simu, umenifungia simu, hata hupatikani kwa simu. Saa tena saa hii nakuja kwa bosi wangu na kupata huko na usulu uko na mwanaume wewe, kwani mbona unafanya hapa nini? Hebu kaa mahali pamoja, Zainabu.
Mke wangu, nini kinaendelea? Naomba uniambie ili nipate kujua.
Nini hiyo?
Hivi wewe ni mke wa mtu?
Bosi, nazidi tu kuchanganyikiwa bure. Naomba hata mimi niwaache nifike nyumbani. Nimekuwa nataka unisindikize twende kwa bibi yangu muone, lakini naona ni kama nimeharibu maneno. Naomba mnisamehe kama nimekosea.
Na wewe usijali, ila nakushukuru kwa kunipa taarifa. Ingawaje sikuwa najua kama alikuwa mke wa mtu, ila kwa sasa nimeshajua. Itabidi nifanye maamuzi yangu.
Lakini bi mdogo, mbona hivyo sasa?
Aje.
Wewe unaona unafanya tu vizuri eh?
Nini?
Au unaona tu saa hii maisha ni yako tu.
Kufanya vizuri aje?
Wewe si uko na mwanaume wewe?
Mm.
Sasa mbona huku tena?
Ule si tuliachana na yeye.
Mliachana, mbona haraka haraka tena wanapata mwanaume mwingine? Yaani hata una huruma.
Huruma ya nini?
Eh.
Hivi mke wangu, mara ya kwanza uliniambia nini?
Mm.
Uliniambia kweli wewe ni mke wa mtu?
Mm.
Kwa nini hukuwahi niambia?
Sasa ningekwambia aje?
Ulitakiwa kuniambia ili nijue kama ulikuwa mke wa mtu nisingekubali kuoa.
Mm. Lakini yule si tulikuwa tushaachana na yeye.
Tuachane nayo. Kitu cha kwanza, dada yako amefariki. Sijui kaa umesikia hiyo story. Dada yako amefariki. Na sasa hivi imetakikana tufike huko twende uone kabla hajafanya mazishi. Juu siku ya kuleta msiba ingekuwa ni leo. Hata ndio maana nimekuwa nakuja kwako niweze kukuambia tu nione utanisaidia aje hapo.
Kuhusu msiba wala usijali. Nadhani tafika muda si mrefu.
Nini kilimkuta?
Dadangu mimi siku natoka hapa kwa bosi wangu aliniambia tu vizuri kwa wewe umeshatoka umeenda kwako. Tukakaa tu na yeye wiki moja. Nilikuwa nimeenda kazi, kurudi nikapata ameshafariki. Sikujua kilimkuta nini.
Lakini nafanya uchunguzi kwa hizi siku 3 zimebaki. Napata uchunguzi, nitajua nani mwenye alimuua bibi yangu mkubwa. Acha tu tuende tufanye mazishi. Baada ya hapo sasa ndio nitajua nitafanya nini.
Sasa wewe kikubwa kenye kimekuleta hapa ni nini? Ni uchochezi ama ni kuambia bosi wako kwamba dadangu alifariki ambaye ni bibi yako?
Sasa utakosa kusema tu ukweli na wewe ni bibi yangu. Mbona nisiseme tu ukweli na wewe nakujua vizuri wewe ni bibi yangu mdogo. Wewe si uko na mwanaume wewe.
Okay, fanyeni aje. Mbuyu, asante kwa taarifa yako na nitajua cha kufanya.
Ndio boss.
Kwa hiyo wewe usijali.
Ila bibi samahani kama nimekukwaza. Naomba unisamehe. Ni machungu tu imenipita tu nikajisikia kusema hivyo. Sikutaka kwangu.
Sasa wewe ungeambia tu bosi wako kwamba bibi yako amefariki, lakini story ya kunifuatilia na kusema nilikuwa na mwanaume mwingine ni nini imefanya useme hivyo?
Ila si poa, ila si poa. Wewe pia unaona tu makosa.
Maisha ni yangu na naendesha venye mi nataka.
Sasa sawa, boss, uamuzi ni wako.
Mhm. Ndiyo.
Kama utakubali huyu mwanamke uendelee kuishi na yeye, ila ama utaachana na yeye, maisha ni yako.
Mhm.
Ila pia wewe nakuomba tu msamaha kama nimekukwaza.
Usijali.
Naomba kuenda nyumbani. Maana masaa ya kufanya mazishi
Sawa.
Hata ungekuwa ulishaenda.
imefika.
Wewe kufuatilia watu maisha yao ndio unajua.
Hebu naomba unyamaze.
Ila samahani bibi, isikutokee mabaya ukanilaumu mimi. Boss, naomba nikuache.
Oh. Sawa. Wewe sawa, nitafika.
Nimekusubiri nyumbani. Sawa boss.
Sawa, wewe tembea salama.
Sawa. Boss, nimekusubiri nyumbani.
Sasa mke wangu, nilikuwa naomba uniambie ukweli kuhusu mambo ya Mbuyu ambaye amesema sasa hivi. Ni ukweli?
Amesema mambo mengi, sasa sijui ni gani unaulizia.
Okay. Nimetaka kujua wewe ni mke wa mtu.
Nilikuanga mke wa mtu hizo wakati.
Mhm. Okay. Kwa nini uliamua kunificha bila kuniambia kama uliwahi kuwa mke wa mtu?
Ningekuambia lakini siku zilikuwa bado.
Okay, sawa. So, ulisema kwamba unanipenda, si ndio? Na unanijali, si ndio? Okay, nilikuwa naomba kama unanipenda, nilikuwa naomba uchukue bagi yako na uweze kuondoka.
Kwa nini haraka hivyo wakati umesikia mambo yenye si ya ukweli?
Siwezi nikaendelea kukaa na bibi wa mtu.
Wewe unajuaje kama ni ukweli?
Hapana. Mbuyu hajai nidanganya hata siku moja.
Sasa hayo maamuzi umeona ni ya sahihi?
Ndiyo, ni ya sahihi. Kwa sababu pia wewe kumbuka kuwa wewe ni mke wa mtu. So, haitakuwa vyema kama nitaendelea kuishi na wewe. Hebu nisubiri kwanza.
Zainabu, bagi yako ya nguo ndio hii hapa. Nilikuwa naomba uondoke.
Niondoke niende wapi sasa? Niondoke niende wapi sasa?
Nataka kurudi kwa mmeo. Hebu harakisha. Sitaki nichukue maamuzi magumu wakati huu. Naomba uondoke wewe mwenyewe.
Umefika bosi, Ila umechelewa.
Nimefika. Ni kweli, ila nadhani pia unaelewa hali ambayo ilikuwa imenikuta kule nyumbani.
Ndio bosi.
Ndio ilifanya nikaweza kukawia. Ila bila shaka nimeshawasili.
Karibu.
Asante.
Ila naweza enda nikakuonyesha penye tulifanya msiba wa bibi yangu.
Sawa, hamna shida.
Sawa bosi, naweza enda. Karibu.
Asante.
Bila shaka nimeshawasili.
Karibu.
Asante.
Ila sinaweza enda nikakuonyesha penye tulifanya msiba wa bibi yangu.
Sawa, hamna shida.
Sawa, bosi, tunaweza enda. Ila bosi, ni hapa tumefika. Bibi, najua utakuwa unanisikia. Nimekuombea kwa Mungu, naomba unisikilize kwa makini. Nakuomba hata uweze kuamuka tuweze kuzungumza na wewe bibi. Nakutamani sana, natamani kukuona tena bibi yangu. Nakuomba uamke hata kidogo, naomba kuzungumza na wewe. Ila bibi, pumzika salama. Mungu amekupenda sana. Bosi, hapa ndio tulipofanya mazishi ya bibi yangu. Asante sana kwa kuja.
Usijali mama, nadhani kila kitu kitakuwa sawa,
Asante bosi.
ila usikate tamaa. Unafaa upambane kwa juhudi zote ili uweze kufanikisha. Nitahakikisha nitakuwa na wewe bega kwa bega ili kuhakikisha unakuwa sawa.
Bibi, naomba pumzike salama. Pengine Mungu amekupenda sana, ila nitajua nini kilichokupelekea wewe hadi kufikia hapa. Nakupenda sana bibi.
Ni kweli najua unapitia wakati mgumu sana, lakini kumbuka kuwa hautakiwi kukata tamaa kwa sasa, maana bado una nguvu na unaweza kukamilisha kile ambacho uwezo wako wa kukamilisha. Kumbuka pia Mungu yuko na wewe na hawezi kukuacha. Naomba usikate tamaa, weza kuondoka.
Asante.
Aje, nyanyuka, ingia ndani, kusanya chochote kilicho chako, ondoka. Sitaki kukuona hapa tena.
Samehe ujinga wangu.
Harakisha, sitaki kusikia ujinga. Nimesema aje? Ingia ndani, kachukua chochote kilicho chako, ondoka. Sitaki kukuona hapa. Sasa hivi nimevurugwa sana. Sitaki msamaha wako. Umenifukuza kama umbwa. Unakumbuka vizuri eh? Chukua. Hebu chukua kila kitu. Hata naweza kukusanyia kila kitu kilicho chako hapo ndani. Harakisha, fanya haraka, nenda. Sitaki kukuona hapa. Wewe. Yaani ananifukuza kama umbwa mimi, alafu tena anakuja hapa ananiambia nisamee. Nenda kwako, hujui kwako wewe. Mwana huyu. Eh. We. Bado uko hapa? Huyu mwanamke mgani huyu? Naona usikii maneno eti eh? Wewe, wewe. Wacha maziara basi. Bi mdogo. Nimekutania tu. Bi mdogo. Eh. Sumu. Bi mdogo.
Nimezamisha meli, furaha imekwenda na pepo, yule nilimpenda kweli.
Imebaki hivyo. Majirani!